Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Ndugu Kamishna, cha kwanza nikupongeze kwa jitihada zako za kuhakikisha kwanza kodi inalipwa, lakini pia tumeona jitihada zako katika kuhakikisha wafanyabiashara wanajenga urafiki na Mamlaka ya Mapato nchini ili pia kodi ziweze kulipika kwa urahisi. Na kwa kweli hata hili nilizungumza Shinyanga, ndugu Kamishna, kama unakumbuka, tunakupongeza sana hasa kwa hatua yako ya angalau kujiwekea utaratibu kwa mamlaka kuendelea kuweka siku maalum kwa ajili ya kusikiliza changamoto za wafanyabiashara. Ukiondoa ziara unazozifanya, pia kumekuwa kuna utaratibu hata kwetu Kahama, mameneja wamekuwa wakipata muda siku moja kwa wiki kwa ajili ya kuzungumza na wafanyabiashara. Na labda nitumie tu platform hii kuwakumbusha watu wa Kahama tena kwamba meneja amekuwa na utaratibu wa kuzungumza na wafanyabiashara pale Nyihogo, halmashauri ya zamani. Kwa hiyo inawezekana usipate nafasi leo, inawezekana ukapata changamoto kwa namna moja au nyingine. Meneja huwa yuko hapo siku za Alhamisi, anakuwa yeye pamoja na mameneja wake wasaidizi. Kwa hiyo kamishna, tukupongeze kwa hilo. Lakini
Miaka kama minne mitatu tulikuwa tuna changamoto kubwa za wafanyabiashara, lakini sasa hivi 99% kelele hizo zimeisha. Lakini kingine, Kahama imekuwa miaka mitatu, Kahama imekuwa sana. Ukiingia humo ndani maduka sasa hivi kila kona yanaongezeka. Yaani hata sehemu ambazo hatukutegemea kutakuwa na maduka, sasa hivi kuna maduka. Lakini jambo jingine ambalo TRA wanaendelea kuliboresha kwa ukaguzi, sehemu ya ukaguzi, tulikuwa tunaomba meneja ukaguzi aendelee kubaki Kahama, kwa sababu wafanyabiashara wakubwa nimejaribu kuwauliza, kila mmoja anamsifia na anamsikiliza. Sasa kama kuna mtu wa namna hiyo anasikiliza watu, hatuna haja ya kuomba mwingine. Tumetofautisha aliyetoka na aliyekuja. Kwa hiyo kuna vigezo ambavyo watu wameviona. Tunaomba mheshimiwa uendelee kulinda wafanyabiashara, na wafanyabiashara wako tayari kulipa kodi.
Sasa ushauri wangu Mheshimiwa Kamishna, kwamba elimu kwa mfanyabiashara. Unajua Watanzania tulikuwa hatuna utamaduni wa kulipa kodi. Watu wengi walikuwa wanaishi kwa ujanja ujanja au kwa njia ya mkato. Lakini katika dunia zote, duniani kote, hasa nchi zilizoendelea, watu wanatengenezwa kulipa kodi. Yaani mtu anapoona hajalipa kodi anaona kama kafanya dhambi au dhuluma kubwa sana. Kwa hiyo mimi nafikiri hii elimu, na hasa tujenge utamaduni wa elimu iende mpaka mashuleni. Tumeenda kuhamasisha rushwa mashuleni, lakini swala la kodi, kodi ni uzalendo. Watu wajue kabisa kwamba tunapozungumzia ujenzi wa reli, tunapozungumzia barabara, tunapozungumzia afya zao, maana yake ni mahusiano makubwa ya TRA. Bila TRA vyote hivi vinaweza vikawa hakuna. Kwa hiyo elimu ya mlipa kodi ianzie mashuleni.
Makubaliano na kukaa chini, sio kutishana. Unajua zamani ilikuwa kama ambavyo kuna mjumbe mmoja amezungumza hapo, yani jeshi la polisi kushoto, TRA kulia. Sasa ulikuwa unaona kama vile TRA ni kama ni jeshi fulani la wenyewe, kwa sababu yani mbio watu wanakimbizana, yani hakuna mfumo wa kukaa chini, kusikilizana, kuelewana na watu kuweza kutoa kodi. Na katika kitu cha kwanza ambacho nilikifanya katika wilaya yetu ya Kahama, pale ambako Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Aliponiteua kuweza kuja kuwa mkuu wa wilaya ni kufanya kikao na wafanyabiashara. Na kero ya kwanza ambayo ameizungumza mdogo wangu kaka yangu Cheyo ilikuwa ni hiyo, kwamba kulikuwa na hali ya taharuki, kulikuwa na hali ya uoga, wafanyabiashara walikuwa hawana amani. Akasema hapana. Lakini uzuri ni kwamba walivolunteer wakatoa taarifa ya baadhi ya maafisa ambao hawakuwa waaminifu, ambao sasa walifanya kama wafanyabiashara hawa ni target. Yaani badala ya kutengeneza mazingira ya wafanyabiashara wetu kuweza kusonga mbele, basi ikawa wafanyabiashara wa Kahama kazi yao ni kufunga makampuni yao, wanaenda Mwanza. Na ilifika wakati walikuwa wananiambia kabisa kwamba tukifanya comparison kati ya kwetu hapa tunaona ni bora tufunge biashara hapa, lakini leo hii wote wamerejea, kwa sababu wengi ni wakazi wa Kahama, hawakuona tena sababu gani waendelee kufungua biashara kwenye mikoa ya kikodi pembezoni na mkoa wetu, wakati sasa hivi mazingira ambayo yamewekwa ni rafiki na wanaweza kufanya kazi kwa amani. Kwa yote haya naendelea kukushukuru wewe Kamishna General.
Na mimi kama msimamizi mkuu wa TRA ninaithamini, na nyinyi wafanyabiashara wa Kahama nitawaona kwa njia tofauti kabisa. Nitawasikiliza wafanyabiashara wote, lakini wafanyabiashara wa Kahama kwa mlichofanya mnastahili kusikilizwa zaidi. Nimeona michango mingi ambayo mmeitoa ya pongezi. Napokea kwa unyenyekevu mkubwa hizo pongezi. Wakati naapishwa na Mheshimiwa Rais, aliongea kwa maneno na kwa vitendo kwamba ana imani na mimi na sisi TRA, lakini ana matarajio anayoyataka kutoka kwetu. Mkuu wa nchi akishazungumza, maana yake ni lazima tuende zaidi ya matarajio yake. Ni lazima. Na cha kwanza ilikuwa tukusanye kodi bila migogoro. Ndio la kwanza aliyokuwa analizungumza, kwamba yeye anaamini inawezekana tukakusanya kodi kubwa zaidi bila protest, bila migogoro. Na hili ni azimio letu la kwanza ndani ya TRA, lazima tulifanye hivyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nikuhakikishie tutaendelea kufanya hivyo na tutafanya hivyo. Wafanyabiashara wawe na amani. Sisi tunakusanya kodi kutoka kwao. Biashara zao wanazofanya kuna sehemu ya pesa yetu ya serikali. Ni lazima turahisishe biashara zao. Ni lazima tuwasaidie wakue zaidi. Ninatamani Kahama hii ninayoiona leo, nikija baada ya muda fulani nikute imekuwa hata mara mbili ya hii. Na inawezekana. Na watu wangu watakuwa wanashirikiana na nyie kupata mawazo ya namna gani tunaikuza Kahama zaidi ya ilivyo. Yale ya kikodi tutayafanyia kazi, na hata ambayo sio ya kikodi kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Mimi napita maeneo yote, kwa sababu biashara hii inamhusisha Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, inahusisha watu wa maji, watu wa umeme, watu wa... Siwezi kukaa nisubiri mlete kodi wakati kuna mazingira yanayofanya mshindwe kufanya biashara. Nitakuwa balozi wenu maeneo yote kuhakikisha mazingira yenu yanakuwa rafiki muweze kufanya biashara.